Baba Mungu uliyejaa neema na rehema, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu, kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Tunasema asante kwa kuwa wewe Mungu ni mwaminifu. Asante Mungu kwa kuwa umetuamsha salama na umetupa neema ya kuungana pamoja kupitia ibada hii. Tunaomba Baba uwepo wako ukawe pamoja nasi. Naomba Mungu pia ukawe pamoja nasi katika kila neno na katika kila tendo, ukibariki vinywa vyetu na ukituongoza na ukibariki na kuzitakasa akili zetu, na kile ambacho tunakwenda kukisema mbele zako kikapate kibali kwako wewe Mungu. Naomba Mungu uwepo wako ukawe pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, aliyetupa neema na aliyetupa kibali cha kukutana siku ya leo katika ibada hii ili tuweze kulisikia neno lake Mungu. Neno la Mungu ni chakula, na kama vile ambavyo miili yetu huwa inakula kila itwapo leo ili iweze kuwa imara na iweze kuwa sawasawa, ndivyo ambavyo sisi pia tunahitaji kulisikia neno la Mungu kila itwapo leo ili liweze kututia nguvu, liweze kutuongoza na tuweze kujifunza ni nini kile inastahili tukifanye mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu aliyetuumba yeye yupo na yeye ndio anayetutetea katika maisha yetu yote. Na hapa duniani huwa kunakuwa na changamoto nyingi, kunakuwa kuna mengi ambayo yanatukuta, lakini tunapokuwa tuko mbele za Mungu kila mara, basi Mungu yeye anaziongoza akili zetu na anakuwa pamoja nasi. Hata ikitokea kukutana na changamoto yoyote, ile changamoto inakuwa nyepesi, unaweza kuitatua kwa urahisi. Leo tutakwenda kusoma maandiko mawili. Andiko moja linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19 na la pili litatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Mungu si mwanadamu. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiza. Ina maana haya maandiko yalivyoandikwa hapo ni kutukumbusha kwamba Mungu yeye hana tabia kama zile za wanadamu. Mungu yeye si mwongo. Ina maana kama Mungu yeye si mwongo, ina maana kwamba hawezi kubatilika kwamba leo aseme hivi na kesho haseme vingine. Na endapo amelisema hatalitenda, ina maana alichokisema Mungu lazima akitende. Lakini ili andiko lililo katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 pia limesema kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Maana yake kwamba Yesu habadiliki. Kwa hiyo Mungu habadiliki na Yesu habadiliki. Ila ni kama amezungumzia vitu viwili tofauti, lakini maana yake ni ile ile. Na tumesoma ile andiko ili kutukumbusha, au tumesoma haya maandiko ili kutukumbusha kwamba Mungu wetu ni yule yule ambaye alikuwepo miaka hiyo wakati Biblia kabla haijaandikwa, na huyo huyo alikuwepo wakati Biblia inaandikwa, na huyo huyo ndio Mungu yupo hata leo hii. Na ndio maana tumepewa haya maandiko ili tuweze kuwa tunakumbushwa, ili tuweze kutambua kwamba Mungu wetu habadiliki. Na kilichokuwa kimeandikwa humu katika maandiko matakatifu ni kutufundisha sisi tujue jinsi gani Mungu wetu alivyo, kwa sababu duniani kunatokea vizazi vya aina tofauti tofauti, vina tabia tofauti tofauti, na wakati mwingine kuna vizazi vingine vinaweza hata kupotosha maandiko ya Mungu. Kwa mfano, kuna watu wengine mtu akipata tatizo wanatafuta andiko lile la kumfanya mtu alizoee tatizo na alikubali tatizo, si kwamba alikatae, wakati maandiko matakatifu hayakumaanisha hivyo. Sasa huo unakuwa ni upotovu wa mwanadamu ambaye hamuelewi Mungu vizuri. Lakini sisi tuko mbele za Mungu au tunakumbushwa kile itwapo leo kuelewa kile ambacho Mungu yeye amekusudia. Yeye Mungu hakutuitia magonjwa. Sawa, katika maandiko matakatifu mfano la Ayubu linaonyesha jinsi ambavyo Ayubu alipata matatizo. Lakini hilo andiko halimaanishi kwamba mtu akipata matatizo atulie humo. Hilo andiko nia yake ilikuwa ni kutufundisha sisi kwamba shetani anaweza akamjaribu mtu, lakini katika kujaribiwa si maana yake kwamba ulikubali tatizo au uone kwamba ni kitu cha kawaida. Unatakiwa kulikataa tatizo tangu mwanzo hadi mwisho. Yaani tatizo lolote halitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Ila ukiona umepata tatizo, ujue tu kwamba unajaribiwa, na anayekujaribu sio Mungu. Iwe ni ugonjwa, iwe ni tatizo liwalo lolote, liwe ni mipango iwayo yoyote ile, ni mipango ya shetani, anakusudia kutuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini Mungu yeye anataka tusimame mbele za Mungu kila itwapo leo, na anataka tuyakatae matatizo, tumkatae shetani, tumpinge shetani na mipango yake yote, tumpinge shetani na mahubiri yake yote, tumpinge shetani na mbinu zake zote, tumpinge shetani na kila kile anachokileta katikati ya maisha yetu. Kwa sababu wakati tu unapokubaliana na shetani, ina maana unampa shetani kuweka mizizi katika maisha yako, na kutoka katika hilo tatizo inakuwa si rahisi. Ye Mungu ndo alisema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Kwa hiyo tunapoomba lililo jema, hakika Mungu wetu lazima atalitenda. Hata kama ibilisi akatae, hata kama kuna watu wowote wanakupinga, Mungu anakutazama wewe, umesimamaje mbele zake? Na kama umesimama sawasawa mbele zake ili kuyatenda yaliyo mapenzi yake, huwezi ukaomba jema alafu akaacha kulitenda. Ila ukihubiriwa kukubaliana na shetani na ukakubaliana naye, ndio unakuta tatizo linakaa. Hata mwingine akitaka akiwa anakuombea au anashiriki nawe kwenye maombi kutaka kuliondoa hilo tatizo, hilo tatizo linaendelea kung'ang'ania kwako. Kwa sababu gani? Moyoni mwako umeshalipa nafasi, umelikubali, umeliona ni sehemu ya maisha yako. Lakini kumbe matatizo awayo yote si sehemu ya maisha ya mwanadamu. Nikupe mfano, hata kama kuna magonjwa yale ambayo wanadamu unakuwa nayo, unakuta pressure, unaambiwa haiponi, sijui ukimwi, sijui vitu gani, matatizo, magonjwa ya aina mbalimbali. Lakini wewe ukisimama vizuri mbele za Mungu na kuomba uwezo wa Mungu, hilo neno linaloitwa magonjwa hutalisikia likiinuka kwako. Siku zote utajiona ni mzima, utakula, utavaa, utaoga na utashangaa siku ya siku, yani mpaka unasahau kabisa kwamba kulikuwa kuna tatizo la aina fulani limetajwa katikati ya maisha yako. Mungu ndivyo alivyo na Mungu ndivyo anavyotaka tuishi, tushinde. Yeye ametupa kushinda na anachotaka tushinde. Kwa hiyo katika hali yoyote ile ambayo inakutana na wewe, wewe unatakiwa kushinda siku zote. Tatizo lisiwe juu yako, wala mahubiri ya mwanadamu yanayokutia udhaifu yasiwe juu yako, wala neno lolote lile ambalo linapingana na mafanikio yako au na haki yako lisiwe juu yako, bali unatakiwa kulishusha chini ya mamlaka yako na kumuinua Mungu. Na utakapofanya hivyo ndipo utaona Mungu anainuliwa na ndipo utaona muujiza wa kimungu unatokea. Ndio maana maandiko matakatifu haya yapo kutuambia kwamba Mungu anatenda muujiza. Lakini anatenda kwa watu gani? Anatenda kwa watu wenye imani na walio jasiri. Kwa hiyo katikati ya ugumu wote unaokutana nao, wewe unatakiwa kumuinua Mungu na kusimama katika Mungu. Ukimuinua Mungu na kusimama katika Mungu, utashangaa nguvu za shetani zinashuka chini, matatizo yanashuka chini, madhaifu yanashuka chini, ugumu wote unashuka chini, vita yote inashuka chini. Na wakati mwingine wanaopigana vita na wewe wanajikuta wanajipiga wenyewe. Haijalishi ni nani. Mungu si mwanadamu. Tumetoka kusema hapo kwamba tumetoka kusoma kwenye maandiko kwamba Mungu si mwanadamu. Yesu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Ndio maandiko yalivyokuwa yameandikwa. Lakini pia andiko jingine tumelisoma linasema kwamba Mungu yeye si mwanadamu. Na kama Mungu yeye si mwanadamu, usifikiri mwanadamu anapoona ameshindwa naye Mungu ameshindwa. Ila wewe ukihubiriwa kwamba Mungu hawezi kutenda, ukakubali kwamba Mungu hawezi kutenda, basi inakuwa kwako hawezi kutenda. Lakini ukikubali kwamba Mungu anaweza akatenda muujiza, pale ndipo unaona muujiza wa Mungu. Na Mungu ndicho anachokitaka. Mungu anataka ajitukuze, kwa sababu Mungu akitenda kile ambacho wanadamu wengine wanakitenda, hakuna mtu atakayemuinua Mungu. Kila mtu ataona kwamba hili limepona kwa sababu ya kitu fulani, au hili limeweza kutatuka kwa sababu ya hatua fulani nilizochukua, au hili limeweza kufanikiwa kwa sababu ya hiki nilichokifanya. Yaani watatukuzwa wanadamu na zitatukuzwa akili za kibinadamu. Lakini pale ambapo akili yako imekata tamaa Nafsi yako imekata tamaa, lakini wewe katika ile hali ya ugumu na tatizo lile ukamuinua Mungu na ukasema, Mungu, nimekuinulia wewe, nimekuinua wewe, au nimekuinulia nafsi yangu wewe, au nimeinua maisha yangu kwako, au nimeliinua hili kwako. Yaani hapo ndipo utakapomuona Mungu katika sura ya tofauti. Hapo ndipo utakapomuona Mungu katika uweza wa tofauti na katika nguvu ya tofauti. Na hapo ndipo utakapojua kwamba yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu au katika Biblia ni dhahiri na yanaishi leo na kama vile yalivyokuwa yanaishi siku za nyuma. Mungu anatenda miujiza, Mungu anafanya mambo makubwa. Wako watu wanashuhudia, na wakati mwingine mtu anaweza akashuhudia akaonekana kama ni muongo. Kwa wale watu ambao wamekubali kupokea uongo wakufanya sehemu ya maisha yao au wakayafanya sehemu ya mahubiri ya Mungu, ya kimungu, lakini kumbe si Mungu aliyewapa huo uongo. Uongo upo unanenwa sana, na uongo ndio unaozunguka, na uongo ndio unakuwa una nguvu sana katika masikio ya kibinadamu au ya masikio ya wanadamu. Lakini ukweli huwa unapata upinzani mkubwa sana, ili kwamba nini? Mungu asitukuzwe. Siku zozote unapomuinua Mungu katika kweli, upinzani huwa unakuwepo. Lakini leo hii tunakumbushwa kwamba tusitazame upinzani, tusitazame mahubiri ya kutudhoofisha, tusitazame mafundisho ya kutudhoofisha. Unapokuwa katika hali yoyote ile, ukikutana na sauti yoyote au nafsi yoyote au mwanadamu awaye yoyote au mafundisho awaye yoyote yanayokufundisha kukudhoofisha imani yako kama kwamba lile haliwezekani, moyoni kataa, jua kwamba hapo Mungu si Mungu anayesema na wewe au anayekufundisha hilo. Jua tu kwamba hiyo sauti unayosikia, uwepo wa Mungu haupo ndani mwake. Mungu yeye anaweza mpaka dakika ya mwisho katika maisha yako. Endelea kumuinua Mungu. Endelea kumuinua Mungu na kumtukuza Mungu. Usimpe ibilisi hata dakika moja nafasi. Na anapokuwa ibilisi akisema na wewe kukudhoofisha, utambue tu kwamba huyo ni ibilisi. Yaani usiruhusu nafsi yako wala usiruhusu akili yako kukubaliana na hilo. Tena ukiona kama akili yako inashawishika, basi rudi magotini, mwambie Mungu akutakase, uliondoe hilo ili lisiendelee kupata nguvu katika nafsi yako. Hivyo ndivyo Mungu wetu anavyopenda tuishi, na hivyo ndivyo Mungu wetu anavyotaka tuwe na imani, na hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo na uweza katikati ya maisha yetu. Mungu wetu yeye yuko juu, matatizo yote yako chini, mabaya yote yako chini, kwa sababu Mungu haleti matatizo, Mungu haleti magonjwa, Mungu haleti mabaya, Mungu haleti vifo kabla ya wakati wake, Mungu haleti uharibifu. Labda ukiona mtu amepata uharibifu, urejea kwenye maandiko yale, nini kilichomsababisha apate uharibifu? Mungu yeye haleti magonjwa. Maandiko watu wanatafsiri vibaya, kama kwa Ayubu wanasema Mungu yeye alimletea magonjwa Ayubu. Mungu hakuwahi kumletea magonjwa Ayubu. Mungu yeye aliruhusu. Shetani ndio alioleta magonjwa kumjaribu Ayubu, lakini Mungu aliruhusu. Hata tukisoma katika maandiko matakatifu kwenye kipindi ambacho Yesu alikuwa anataka kuanza kazi, Mungu alimruhusu Yesu aende nyikani. Maandiko matakatifu yanaandikwa hivyo kwamba Yesu alipandishwa na Roho hadi nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, sio ajaribiwe na Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye huwa hamjaribu mtu, ila Ibilisi ndio anakujaribu. Wakati mwingine Mungu anaweza akakaa kimya kukuacha mtoto wake aone katika lile jaribu au katika yale majaribu yanayokuja mbele zako, utasimama imara, utashinda, utamuinua. Na pale unaposhinda ujue kwamba mafanikio yako utakayopata ni makubwa. Na mara nyingi shetani huwa anamjaribu mtu kutaka kumuondoa kwenye baraka. Akishaona kuna baraka kubwa mbele zako, akishaona kuna mafanikio makubwa mbele zako, akishaona kuna utukufu mkubwa mbele zako unakuja. Hapo yeye sasa ndo anainuka kwa nguvu zake zote kutaka kukuzuia ili usiweze kufikia ule utukufu. Kwa sababu shetani ni roho, ingawa anaingia katika miili ya wanadamu na anawatumia wanadamu kufanya vita na sisi wana wa Mungu, lakini ni roho, na hiyo roho huwa ina uwezo wa kuona na inawaambia wale ambao inawatumia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo wale wanaotumiwa wanatumiwa bila wao wenyewe kujua kwamba wanamtumikia shetani. Kwa hiyo wanapokuwa wanajaribu kuharibu, wanakuwa wanaharibu au wanakuwa wanaleta shida kwako au wanakuwa wanaleta majaribu kwako ili Kumuinua shetani pasipo wao kujua. Lakini kumbe Mungu naye anapoliruhusu hilo litokee kwako, Mungu yeye anachotaka ni kukupa ujasiri na anachotaka kukufanya ujue mazingira yanayo kuzunguka yakoje. Kwa sababu usipokutana na majaribu huwezi jua dunia ikoje, huwezi kujua mazingira yanayokuzunguka yakoje. Kwa hiyo majaribu yoyote yanapokuja kwako, hilo ni somo, unatakiwa ujue kwamba unatakiwa kujifunza nini katikati ya lile jaribu. Aidha kupitia wafanyakazi wenzako, kama jaribu limekukuta kupitia kazini, unatakiwa uzisome roho za wale wanaokuzunguka ofisini kwako. Na hata katika nyumba ambayo mnakaa, labda inawezekana kwamba ni wapangaji au inawezekana ikawa hata ni sehemu ya familia. Shetani usifikiri hawezi kuingia kwenye mmoja wa familia, anaweza akaingia. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue kabisa kwamba hapa kuna roho nyingine imesimama. Kwa hiyo sasa wewe Mungu akisharuhusu ukaweza kutambua hilo, kinachotakiwa sasa ni kujua ufanyeje ili uweze kuishi katika mapenzi ya Mungu na katika baraka za Mungu na katika uwezo wa Mungu, hata kama kuna roho kama ile. Na zaidi ya yote utambue tu siku zote kwamba shetani waga hana ushindi kwa mtu aliyesimama mbele za Mungu hata siku moja. Ukiona jaribu limekupata, ujue hilo ni mafundisho ya kukwambia fumbua macho, kuwa na ufahamu, tambua hili. Ukishatambua hivyo, alafu Mungu yeye anajitwalia utukufu. Kwa kawaida anayetafuta vita kwa mwana wa Mungu huwa anajipiga mwenyewe. Mfano mzuri ni Yuda. Yuda alimuuza Yesu, si ndio? Na Yesu akauawa, lakini Yesu aliuawa ila akafufuka. Yuda kwani amefufuka? Si alikufa milele? Ndio hivyo. Kwa hiyo vita yote inayokuja ikitaka kukushusha au kukuharibu, hata ikitokea ukashuka ujue utapanda. Ila yeye aliyesababisha akishuka anashuka milele. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Basi haya mafundisho leo tumejifunza ili kututia nguvu kwamba Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tusichoke kumuomba, tusichoke kumkimbilia yeye, tusichoke kumtegemea yeye, tusichoke kumtumainia yeye katika maisha yetu yote, na wala tusidhoofishwe katika neno lolote, bali tusimame imara katika ujasiri, tukimuomba na tukitegemea atakwenda kutuinua na tukitegemea atakwenda kutubariki, kwa sababu utukufu wa Mungu wa sasa ni mkuu kuliko ule wa mwanzo. Kama kwenye kipindi cha maandiko yaliandikwa yale ambayo yamemuinua Mungu kwa kiasi hicho, ujue sasa hivi Mungu ana uwezo wa kutenda makubwa zaidi ya hayo. Zamani watu hawakuwa na uwezo wa kuombea watu wakapona kwa njia ya simu. Siku hizi mtu anasikia sauti tu, yuko mbali na anafunguliwa. Hiyo ndio inaonyesha kwamba utukufu wa Mungu ni mkuu, ila sisi wanadamu bado kuna mahali hatujajielewa vizuri, ndio maana tunashindwa kuona utukufu wa Mungu mkuu. Na sisi wanadamu pia tunakutana na hizo changamoto kwamba tumezungukwa na wana wa ibilisi wanaotafuta kutuondoa katika uwepo wa Mungu. Lakini siku zote sisi ni washindi, na siku zote sisi tuna nuru, na siku zote sisi ni wakubarikiwa, na tutamuona Mungu, na tutainuliwa, na tutabarikiwa, na tutasonga mbele, na tutakuwa na amani, na tutakuwa na furaha, na tutakuwa na maisha mema, na tutakuwa na maisha marefu, na tutakuwa na kila lile ambalo tunalihitaji mbele za Mungu. Yote unayoomba mbele za Mungu, ukikaa sawa, anakwenda kuyajibu yote, moja baada ya jingine. Yote nakwambia, yote Mungu atakujibu. Yote. Hakuna jibu ambalo Mungu ataacha kukupa. Kama hajakujibu leo, kesho atakujibu. Kama hajakujibu mwaka huu, kesho, mwaka ujao atakujibu. Maadamu uliloliomba liko katika mapenzi mema, lazima lazima linakwenda kutimia katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hilo. Baba Mungu uliyejaa neema na rehema, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkuu. Tunakushukuru kwa ajili ya ujasiri ambao umetupa. Tunakushukuru kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu, na unaposema nasi, husemi nasi kwa ajili ya kututia moyo peke yake, bali unasema nasi kututia moyo na pia kutukumbusha kwamba wewe Mungu si mwanadamu. Wewe Mungu ukisema lazima utatenda. Mungu umetuahidi mengi kupitia maandiko matakatifu, na hata kupitia nafsi zetu wenyewe umetushuhudia kwamba mengi unakwenda kuyatenda. Basi Mungu tunaamini yanakwenda kutimia na yatakwenda kutimia. Hakuna wa kubatilisha, hakuna wa kubadilisha, wala hakuna wa kutengua, wala hakuna cha kutengua, wala hakuna wa kupinga, wala hakuna cha kupinga, bali neno lako ni imara na litabaki kuendelea kuwa imara katika maisha yetu sasa na hata milele. Amina.